بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Baada ya kumhimidi Allahu tabaraka wa taala na kumtakia sana salam uswatul anam Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi, نواصل درسنا من دروس مهمة للنساء، ambapo leo hii biauni llahi alkarim wa mannihi wa karamihi tutasoma ad-darsu as-sabi'u wal arba'un, somo la 47. يقول الشيخ حفظه الله تعالى: بعض النساء تتساهل في الكلام في الآخرين. Baadhi ya wanawake wanazembea kuhusu suala zima la kuwazungumza watu wengine. Baadhi nisa, baadhi ya wanawake, tatasahalu, wanazembea fil kalami, kuhusiana na kuwazungumza, fil akharin, watu wengine. Ma anna alghibata muharramatun, so alghaiba hapo, ma anna alghibata muharramatun, pamoja na kwamba kusengenya ni haramu. Ma anna alghibata muharramatun, pamoja na kwamba kusengenya ni haramu. Wa hiya min alkabairi, na hiyo sengenya ni katika miongoni mwa madhambi makubwa. Wa man matati wa hiya kadhalik, na mwanamke mwenye kufa hali ya kuwa ni msengenyaji, fayukhsha alaiha min adhabi alqabri, panaogopewa juu yake huyo mwanamke adhabu ya kaburini, kuwa ataadhibiwa kwenye kaburi lake. Kama fi hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, marra an-nabiy sallallahu alaihi wasallam biqabrain, alipita Mtume wa Allah sana salamu ziwe juu yake kwenye makaburi mawili. Faqala innahuma la yu'adhaban, kisha Mtume wa Allah akasema hakika hawa wawili wanaadhibiwa kwenye makaburi yao. Wama yu'adhabani fi kabirin, na wala hawaadhibiwi kwenye jambo kubwa ambalo wao labda walishindwa kujizuilia. Amma ahaduhuma, ama mmojawapo katika hao wawili, fayu'adhabu fil bawli, anaadhibiwa kwa sababu ya mkojo, kwa sababu ya cheche za mkojo. Wa amma al-akharu, ama mwingine, fayu'adhabu fil ghiba, anaadhibiwa kuhusu sengenya aliyokawa anaifanya katika maisha ya dunia. Rawahu Ibn Majah bisanadin hasanin. Amepokea hadithi al-Imam Ibn Majah kwa sanadi iliyo nzuri. Wadah. Baadhi an-nisa'i tatasahalu fil kalami fil akharina, baadhi ya wanawake wanazembea kuhusu kuwazungumza watu wengine, wanazembea kuhusu kuwazungumza watu wengine, hawajali wao, wanamzungumza mtu yeyote vile wanavyotaka wao. Ma anna alghiba, pamoja na kwamba kusengenya, ma anna alghibata, pamoja na kwamba kusengenya muharramatun, ni jambo la haramu. Wa hiya min alkabairi, na hiyo sengenya ni katika miongoni mwa madhambi makubwa. Wa man matati wa hiya kadhalik, basi mwanamke mwenye kufa hali ya kuwa ana madhambi ya sengenya, fayukhsha alaiha, basi panaogopewa juu yake yeye, min adhabi alqabri, kutokana na adhabu ya kaburi. Kama fil hadith, kama ilivyo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, marra an-nabiy sallallahu alaihi wasallam biqabrain, alipita Mtume wa Allah kwenye makaburi mawili. Faqala innahuma la yu'adhaban, kisha akasema hakika hao wawili wanaadhibiwa kwenye makaburi yao. Wama yu'adhabani fi kabirin, na wala hawaadhibiwi kwenye jambo kubwa.
Amma ahaduhuma, ama mmojawapo katika hao, haina maana kwamba ni dogo asli kwamba ni dogo, la, bali muradi wake hapo ni kwamba halikuwa kubwa kwa wao kiasi cha kushindwa kufanyaje, kujizuilia nalo, wazi, au kuliacha hilo jambo. Amma ahaduhuma, ama mmojawapo katika hao, fayu'adhabu fil bawl, anaadhibiwa kuhusu mkojo. Fayu'adhabu fil bawl, anaadhibiwa kuhusu haja ndogo, mkojo, cheche zile za mkojo. Fayu'adhabu fil bauli, anaadhibiwa kuhusu cheche za mkojo. Akienda kujisaidia hachungi cheche za mkojo isije zikampata yeye, halichungi hilo jambo, yeye anakaa anajisaidia anavyotaka yeye, hata zimpige cheche za mkojo yeye hajali, anaadhibiwa kaburini kwa sababu ya jambo hilo. Wa amma al-akharu, ama mtu mwingine, fayu'adhabu fil ghiba, anaadhibiwa kuhusu sengenya aliyokawa akiifanya. Rawahu Ibn Majah bisanadin hasanin, ameipokea hadithi hii al-Imam Ibn Majah kwa sanadi iliyo nzuri. Wazi. Tayib, hii ndio darasa yetu ya 47. Darasa hii 47, muallifu hafidhahu Allah ta'ala anakusudia kumfundisha mwanamke wa kisalafi, mwanamke aliyeshikamana na Uislamu wa sawasawa kwa mujibu wa mafundisho, almar'atu salafiyya, mawqifuha, msimamo wake anaokuwa nao, fil kalami fil akhirin, fil kalami fil akharin, fil akharina, kuhusu kuwazungumza watu wengine. Almar'atu salafiyya mawqifuha fil kalami fil akharina, mwanamke wa kisalaf kuhusu msimamo wake ulivyo kuhusu kuwazungumza watu wengine. Hiyo ndio darasa yetu ya leo, mawqifu almar'ati as-salafiyyati fil kalami fil akharina, msimamo wa mwanamke wa kisalafi kuhusu kuwazungumza watu wengine. Yeye anawazungumzaje watu wengine? Yeye anawazungumzaje watu wengine kwa kutumia ulimi wake? Mawqifu almar'ati as-salafiyyati, msimamo wa mwanamke wa kisalafi, fil kalami fil akharina, kuhusu kuwazungumza watu wengine. Mwanamke wa kisalaf anasimama kwenye manhaju salaf kwenye hilo, anakupia kufuata kitabu na sunna wafahamu salaf, namna ambavyo kimemwelekeza kuzungumza kuwazungumza watu wengine. Awalan, kwanza kabisa nasema kwa mujibu wa darasa yetu, almar'atu salafiyya, mwanamke wa kisalafi, almar'atu salafiyya la tatasahalu fil kalami fil akharina, hazembei yeye kuhusu kuwazungumza watu wengine. Almar'atu salafiyya, mwanamke wa kisalafi, la tatasahalu, hazembei yeye, fil kalami fil akharina, kuhusu kuwazungumza watu wengine, hafanyi uzembe katika hilo.
Bali anakuwa makini mara zote na kuangalia anazungumzaje kuwazungumza watu wengine. Hiyo ni maukifu yake ya kwanza. Kwa hiyo anakuwa makini na ulimi wake, anakuwa makini na ulimi wake. La tatasahal fil kalami fil akharin, hazembei yeye kuhusu kuwazungumza watu wengine, hafanyi uzembe akamzungumza kila mtu anavyotaka yeye, hapana. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam au liqaulihi ta'ala ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mwanadamu haneni lolote analonena basi isipokuwa pembezoni mwake yuko malaika mchunguze anayemchunguza na anayeandika anachokisema. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yani muamini Allah na siku ya mwisho azungumze khairi au nyamaze kimya. Ndio maana mwanamke kisalaf anakuwa makini na ulimi wake. Ndio maana mwanamke wa kisalaf anakuwa makini kuhusu ulimi wake, hazembei akauachia ulimi uzungumze unavyotaka, bali Mtume anasema idha asbaha ibnu adama, anapofika asubuhi mwanadamu, fa inna adhaahu tukaffiru lisan, tukaffiru lilisan, viungo vyake vyote vinampigia magoti nani? Ulimi. Taqulu, vinasema viungo vyote, ittaqillaha fina, ewe ulimi mche Allah, mche Allah, naogopa adhabu ya Allah isije ukatunguza sisi wengine. Fa innaka in istaqamta istaqamna, wewe ulimi ukinyoka sawa sawa, ukisimama sawa sawa, nasi tutasimama sawa sawa. Wa in iwajajta iwajajna, na wewe ukipinda nasi tumepinda. Wadah. Kwa hiyo mwanamke wa kisalaf ndio maana anakuwa makini na ulimi wake, la tatasahalu fil kalam, hazembei yeye kwenye kuzungumza maneno. Kwa sababu gani? Ulimi ndio sababu listiqamati almar'a, ulimi ndio sababu ya kusimama sawa sawa mwanamke. Mwanamke aliyesimama sawa sawa anapimwa kwa kuangaliwa kwenye ulimi wake. Madha tatakallam, anazungumza nini? In istaqamta, viungo vinasema ukisimama sawa sawa wewe ulimi, istaqamna, sisi pia tutasimama sawa sawa, viungo vingine, tumbo litasimama sawa, miguu, mikono na vitu vyote. Wa in wajajta, na ukipinda wewe, wajajna, nasi tumepinda. Hiyo ni mawqifi yake ya kwanza, almar'atu as-salafiyya la tatasahalu fi alkalami fi al-akhir, hazembei kuwazungumza watu, hafanyi uzembe katika kuwazungumza watu. Bali mawqifi yake ya pili, almar'atu as-salafiyya la taghtabu an-nas, almar'atu as-salafiyya la taghtabu an-nas, mwanamke wa kisalaf hasengenyi watu. Almar'atu as-salafiyya la taghtabu an-nas, hasengenyi watu yeye, hasengenyi watu. Almar'atu as-salafiyya la taghtabu an-nas, hasengenyi watu wengine. Na hii ni kwa hadithi tuliyosoma inayoonyesha kwamba kusengenya ni sababu ya kuadhibiwa na Allah tabaraka wa taala katika kaburi lako huyo mwanamke. Mara Nabii sallama biqabraini faqala innahuma la yu'adhaban, Mtume alipita kwenye makaburi mawili kisha akasema hawa wawili wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, na wala hawaadhibiwi katika jambo kubwa. Amma ahaduhuma, ama mmoja wapo katika hao, fayu'adhabu fil bawl, anaadhibiwa kwa sababu kuhusu cheche za mkojo. Wa amma al-akharu fayu'adhabu fil ghiba, ama mwingine anaadhibiwa kuhusu nini? Sengenya aliyokawa akiifanya. Mtume au Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an amesema au Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaghtab ba'dhukum ba'dha.
Wasisengenye baadhi yenu kuwasengenya wengine. La yaghtab ba'dhukum ba'dha, wasisengenye baadhi yenu juu ya wengine. Mtume alayhi salam amesema maneno haya. Hiyo ni mawqifu yake ya pili. Almawqifu athalitha, mawqifu ya tatu ya mwanamke wa kisalafi tukawa darasa yetu, almar'atu salafiyya la tamshi bin namima. Almar'atu salafiyya la tamshi bin namima, mwanamke wa kisalafi hapiti kugombanisha watu,